Na mfuatiliaji wa Bongo Trending, habari za muda huu, habari za jioni hii, habari za usiku huu, ni kusalimu pia hapo ulipo. Bila shaka unaendelea vema kabisa, na muda huu hapa sitakuletea updates kutokea pale Monduli, Arusha, jimbo ambalo liliwahi kuwa chini ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na habari hizi zilianza kusambaa mchana, zikasambaa kwa kasi sana, na baadaye huyu bwana akaja akazikanusha. Sasa kuna habari ambazo zimetufikia hivi punde kwamba aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Julius Kalanga amejiuzuru na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania muda huu hapa tunavyozungumza mimi na wewe, kwa kile alichokieleza kuwa ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mbunge wa pili kutokea CHADEMA ndani ya wiki moja. Mbunge wa pili kutokea CHADEMA ndani ya wiki moja baada ya Mwita Waitara kutokea pale Ukonga, na yeye juzi kutangaza kwamba anajiengua kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini achilia mbali wabunge, kuna madiwani pia ambao na wao wametoka huko. Lakini habari hii ya mbunge ndio ambayo imetoka hivi sasa na ilianza kusambaa mchana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona Mheshimiwa Godbless Lema pia naye alipost kupitia mtandao wake wa Instagram akimtakia safari njema huko ambako anaenda, lakini ilikuwa bado haijawa confirmed, na kuna muda Mheshimiwa Julius Kalanga mwenyewe alikanusha taarifa hizi kwamba hazina ukweli, lakini hivi sasa kupitia mtandao wa Daa Mpya taarifa sasa ziko confirmed, na kama unavyopata kumuona katika picha hapo akiwa na ndugu Humphrey Polepole katika akimkaribisha. Kwa hiyo usiku huu hapa jamaa ameamua kuvua daluga na kutundika, kavua gwanda na kusepea Chama cha Mapinduzi. Wewe una maoni gani kuhusiana na huu utitili wa wabunge kutokea CHADEMA kwenda CCM kwa kile wanachokisema kwamba kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Hii inaitwa Bongo Trending. Usisahau pia kusubscribe na kutuachia maoni yako kupitia kwenye channel, kwenye comment section hapo chini. Chao chao.